Siku zote tunapoongea kuwa Urusi ni lidude likubwa, nafikiri kuna baadhi ya watu huwa hawaelewi, lakini inabidi ufike mahali tu ukubaliane na uelewe tunachokiongea kuwa Urusi ni lidude likubwa na wamemchokoza asiyechokozeka, wamemkorofisha ambaye kwa bahati mbaya sana walikuwa wanajua ni mtu mwepesi mwepesi. Na ninakumbuka wakati operation inaanza tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tuna mwaka mmoja wa vita na miezi kadhaa. Ninakumbuka Urusi alisema, mimi sio nchi za Kiarabu mlizozoea kuwapigapiga, lakini manyang'au hawakusikia. Na manyang'au hawa tuliwaambia, ndugu zetu, msipigane na huyo bwana, hilo ni lidu bwana likubwa, hilo ni lidude likubwa, mkijaribu kupambana naye mtaingia kwenye matatizo. Hawakutusikia. Nasema ninyi ni wajinga, ninyi ni wachovu. Mwana IBM, mwana ukuu wa Mwafrika. Majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Mara nyingi tunapokuwa tunaongea hapa kuhusiana na namna ambavyo Urusi ni lidude likubwa, lakini kuna watu wanakuwa hawatuelewi. Sasa ni kwa nini nimeongea hivi? Leo hii Marekani anampigia Urusi magoti kwa kitu fulani hivi ambacho nitakwambia hapa sasa hivi, kwa sababu vita bado vinaendelea nchini Ukraine. Na hawa manyang'au mmoja wa Ulaya, Marekani wenyewe wamemsapoti Volodymyr Zelensky kwa kila aina ya silaha, wamempa kila aina ya msaada, wamempa fedha kwa namna ambavyo sijui nikuambie nini. Wamemsapoti kwa kila aina, lakini Zelensky bado anaendelea kupigwa. Huyu Zelensky huyu, Volodymyr Zelensky huyu, Myahudi huyu wa michongo michongo, bado anaendelea kutandikwa, bado anaendelea kunyukwa, bado kichapo kinaendelea, kichapo cha mbwa mwizi, kichapo cha mbwa koko bado kinaendelea, pamoja na misaada yote ambayo ndugu zake manyang'au wameipeleka pale, bado ndugu yenu Zelensky hali ni mbaya. Zelensky anajitahidi tahidi kushambulia shambulia huko Donetsk kule, jitahidi tahidi huku mipakani mwa Urusi, lakini bado kwa sababu amepewa aina tofauti tofauti za silaha 700 pale. Sasa kwa nini nakwambia Marekani anampigia magoti Urusi? Sasa hivi Marekani ameanza kumpigia magoti Urusi kwa sababu walijua Urusi ni taifa dogodogo tu hivi, walijua ni taifa la ajabu ajabu tu ambalo wanaweza wakaenda wakakomaa nalo, ambalo wanaweza wakaenda wakapigana nalo, alafu baada ya hapo basi ikawa imeondoka. Lakini kiukweli na kiuhalisia kabisa, mtata Vladimir Putin ametuonyesha njia wa Afrika tufuate. Maana sio Afrika tu, na dunia sasa hivi inafuata hiyo njia aliyotuonyesha Vladimir Putin. Juzi ukumbuke, tangu mwanzo Zelensky amekuwa akipewa silaha, Zelensky amekuwa akipewa ndege za kivita, Zelensky amekuwa akipewa vifaru, Zelensky amekuwa akipewa bunduki za aina tofauti tofauti. Pamoja na hayo, Zelensky amekuwa akipewa drones, Zelensky amekuwa akipewa risasi. Zelensky huyu ndugu yenu huyu Myahudi mwenzenu huyu, si Myahudi wenu wa michongo huyu ambaye hajawekwa hata kwenye wale watu maarufu na Jerusalem Post. Matokeo yake aliwekwa Yevgeny Prigozhin, ndo amewekwa kuwa mtu maarufu na Myahudi wa wakati wote. Lakini Zelensky huyu Myahudi mwenzenu huyu wa michongo michongo huyu, vyote hivyo amepewa. Haya, tuliona drones alipewa, lakini Zelensky huyu huyu amepewa mifumo ya ulinzi kutoka Uingereza. Uingereza kule alipewa zile Storm Shadow ambazo Mwingereza anaziaminia hizo Storm Shadow. Lakini Zelensky huyu huyu akaja akapewa tena na mifumo ya ulinzi kutoka Marekani. Marekani kule akapewa Patriots, akaja akapewa hiyo ATACMS, akapewa HIMARS, mifumo bora ya ulinzi ya Marekani, vyote akapewa.
Lakini na zaidi sana akaahidiwa na ndege. Huyu Myahudi wenu huyu akaahidiwa na ndege F_16 ambacho kinaaminika kuwa ni kizazi cha nne, zile ndege ni kizazi cha nne. Lakini juzi kati fulani hapa, miezi kadhaa imepita, tuliona Ujerumani, Uingereza na Marekani walisema wanataka sasa waendelee kumpa Zelensky na Zelensky wampe vifaru, ambapo vifaru Mjerumani alikuwa na zile Leopard 2, vile vifaru. Mwingereza alikuwa na Challenger 2. Huyu Mwingereza Challengers zile, alafu Marekani yeye ni Abrams, vifaru vyake hivi. Tukaona vifaru vya Mjerumani alimpa vifaru pale Zelensky, alafu vile vifaru vilipofika pale nchini Ukraine, sidhani kama viliua hata mtu mmoja. Vile vifaru vilivyofika pale nchini Ukraine, sidhani kama viliua mtu hata mmoja. Vile vifaru matokeo yake vikayeyushwa na mtata huyu, mtabe huyu, mtaalamu huyu, Ramadhani Kadyrov anamwitaga mtakatifu wa vita. Vile vifaru vikayeyushwa. Baada ya vile vifaru kuyeyushwa, tukaona Ujerumani alilalamika sana. Na vile vifaru vimeyeyushwa havija, maana ukumbuke anayemiliki anga la Ukraine ni Urusi. Kwa anaona every move, yani anaona kila movement inayotokea pale Urusi anaiona. Kwa hiyo sasa vile vifaru vikaja vikayeyushwa pale. Baada ya kuwa hivi vifaru vimeyeyushwa, tukawa piga piga kelele na nini. Haya, zikaletwa Storm Shadow, mifumo ya ulinzi, mifumo bora ya Mwingereza. Storm Shadow na yenyewe ikaendwa pale. Storm Shadow na yenyewe ikalipuliwa. Usicheze na mtata na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa mujibu wa Ramadhan Kadyrov, baba mtakatifu wa vita, kwa mujibu wa ukuu wa Mwafrika IBM Channel, MBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia, huku tunamwita ni mkombozi wa dunia, kiboko ya manyang'au, kiboko ya manyang'unyangu. Putin ni kiboko ya matapeli walioendelea kuutapeli ulimwengu huu. Sasa Marekani ameamua sasa kupeleka vifaru vyake vya Abrams baada ya wenzake wale, yule Mjerumani kapeleka Leopard zikayeyuka, huyu Mwingereza kapeleka hizo wanahitaji Chancellor zikayeyushwa. Sasa Marekani anachukua vifaru vyake vya Abrams kuvipeleka wapi? Kuvipeleka nchini Ukraine, lakini kupitia huyu waziri wa ulinzi wa Marekani anaitwa Lloyd Austin. Kupitia huyu mzee amesema hivi kiheshima kabisa, wanaiomba Urusi kwa heshima. Amesema kwa heshima wanaiomba Urusi, wanamuomba Vladimir Putin aache mawindo hivi vifaru, asiviyeyushe hivi vifaru, asivilipue hivi vifaru kama alivyofanya kwenye zile Leopard zile za Mjerumani, kwa sababu vile vyote vilikaangwa pale, si vilikuwa 100 na ngapi, si 200 na ngapi, vyote vilikaangwa pale nchini Ukraine. Mtaalamu huyu mtata alivikaanga vile vifaru vyote. Wakawa wamemuomba sasa hawa, wamemuomba baba Putin kiheshima kabisa, kwa heshima, hivi vifaru tunaomba usiviyeyushe. Ndio nilikuwa namuuliza Mpoki, hivi vifaru wanapomuomba Putin asiviyeyushe, wamevipeleka kule kama matrekta yaende yakalime mashamba ndio yasiyeyushwe ili Ukraine ipate maendeleo, au wamevipeleka kwenda kupigana vita? Mpoki akaniambia hivi vifaru vimepelekwa pale Ukraine kwenda kupigana vita. Sasa unawezaje kumuomba adui yako kuwa naomba hii silaha yangu usiyeyushe wakati umeipeleka kwa yeye akaya anakusubiri, anasema kwa heshima ambayo Marekani ameniomba, basi wacha tu na mimi nisubiri hapa warushe alafu wanipige basi ili tuwe tumeweka heshima. Kuna mjinga wa namna hiyo. Tulipokuwa tunaongea siku zote kuwa Urusi sio mtu wa kucheza naye, kuna watu walikuwa wanatuona kama sisi mazezeta. Kuna watu walikuwa wanatuona sisi kama zimepungua. Haya, ndugu yenu Marekani anamuomba Putin. Ndugu yenu Marekani amempigia magoti Putin Kumuomba tena, anamwambia kwa heshima, mzee wangu, tunaomba hivi vifaru usiviyeyushe kama ulivyofanya kwenye vifaru vya Ujerumani na Uingereza na vingine ambavyo vimekuwa vikipelekwa huko. Oh, Marekani taifa kubwa, unajua Putin atapigwa sijui nini na nini, nyinyi mnamuongelea tu, mnamtetea tu, lakini Putin nakwambieni atapigwa. Haya, huyo Marekani ndo amemuomba Vladimir Putin kuwa anaomba vifaru vyake vikienda pale visiyeyushwe, kwa sababu vile ukumbuke Abrams ni vifaru bora zaidi, vina uwezo wa kupiga kilomita kuanzia 200 mpaka 300. Lakini ameombwa Putin huyu amepigiwa magoti. Putin ameombwa, tunaomba baba utusaidie usije ukayeyusha hivi vifaru tafadhali sana sana, tunakuomba mtaalamu Putin. Haya, usuper power wa Marekani uko wapi sasa? Naomba niwaulize ninyi ambao ni Wamarekani weusi siongelei Wamarekani weusi kwa maana ya nini? Yani kuna wale watu ambao moyoni moyoni mwanzo wakati tunaongea, wakati hivi vita vinaanza, tulianza kuongea hapa kule IBM Channel, huku kwenye ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita MBM, tuliongea tukasema hii vita ni vita ngumu, Marekani asijiingize, akijiingiza atayumba. Watu wakasema hamna, nyinyi mnaongea tu, hamjui chochote, nyinyi ni hivi na hivi na hivi. Tukasema Marekani chonde chonde, usiingie, na huku unajua dunia inakutegemea wewe, ukiyumba dunia imeyumba. Lakini watu hapana, nyinyi mnaongea tu. Haya, Marekani anampigia magoti Vladimir Vladimirovich Putin kumuomba huyu Putin asiyeyushe vifaru vya Abrams kama alivyofanya kwenye Leopard, kama alivyofanya kwenye Challenger hizi za Mwingereza, kama alivyofanya kwenye Storm Shadow ya Mwingereza, kama alivyofanya kwenye mitambo ya ulinzi mingine ya Kimarekani, hayo ma-ATACMS. Marekani wamejaribu wapeleke mpaka yale mabomu ya vishada zaitwa Clusters, lakini na yenyewe hayajafua dafu, kwa sababu Urusi kwanza ameweka buffer zone, ulinzi wa kufa mtu upenye penye Urusi pale kiujinga ujinga. Ndio maana tukasema Urusi asingekuwa na nyuklia, Putin angekuwa ni dhaifu, angekuwa alishanyongwa siku nyingi kama Saddam Hussein, mjue hilo. Angekuwa alishanyongwa siku nyingi kama Gaddafi. Lakini wanajua pale kuna nyuklia. Saddam Hussein walimsingizia na nyuklia. Ndio maana wakamuingilia mpaka chumbani kwake, wanaenda wanamkamata, wakaenda kumnyonga. Wakasema Gaddafi ni dikteta, tunaenda kuwasaidia kule kwa sababu Gaddafi ni dikteta. Wakaingia mpaka Libya wakamnyonga. Mbona amwingia hapo kwa Putin? Wamemrundikia makosa 20,000 kwenye mahakama yao hii, mahakama ya ICC, mahakama ya Kinyang'awi. Wamemrundikia makosa huko, eti Putin ana makosa 20,000. Ni mtu gani anaweza akafanya makosa 20,000? Wanajua wakijaribu kutia mguu Moscow, ile ni kuzimu ndogo ile. Wakijaribu kuingia pale Moscow, pale ni kuzimu, wanalijua hilo ndugu zenu hawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni hilo nilitaka tuongelee hilo kidogo. Marekani amempigia magoti Vladimir Putin kumuomba asije akayeyusha vifaru vyake vile vya Abrams kama alivyofanya kwenye vile vifaru vingine vya Leopard za Mjerumani, lakini pia na hizi Challenger za Mwingereza, na yeye anapeleka za kwake pale Abrams. Anasema asije akayeyusha hivi vifaru, anamuomba. Kwa ameombwa, Vladimir Putin amepigiwa magoti na Marekani. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na kwa kuendelea kutusapoti, kwa sababu kuangalia kwako video zetu ndivyo namna unavyotusapoti ili tuweze kwenda mbali zaidi. Tunawapenda sana, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante.